Mwigizaji huyu katika filamu ya Sarafina, jina lake kamili anaitwa Leleti Khumalo. Hilo ndilo jina lake kamili. Alizaliwa mnamo tarehe 30 Machi ya mwaka wa 1970. Hivi sasa ana umri wa miaka 54. Sehemu alipozaliwa ni katika kitongoji cha KwaMashu, kaskazini mwa Durban, nchini Afrika Kusini. Na taarifa mbalimbali zinaeleza kuwa Sarafina ama Leleti Khumalo, mimi nitatumia jina la Sarafina ili tuelewane vizuri. Taarifa mbalimbali zinaeleza kwamba Sarafina kipindi yupo mdogo alikuwa akipenda sana kuigiza, kwa maana kuigiza kulikuwa kupo damuni tangu yupo binti mdogo kabisa. Lakini pia alipenda sana kudansi muziki, ni miongoni mwa vitu ambavyo alivipenda akiwa bado binti mdogo, hivyo ikamlazimu ajiunge na kikundi cha kudansi kiitwacho Amajika, kikundi ambacho kilikuwa karibu sana na nyumbani kwao. Kikundi hiko kiliongozwa na mtu mmoja aitwaye Tunokwe. Huyo ndio ambaye aliongoza kikundi hiko cha kudansi, na Sarafina kipindi yuko mdogo alijiunga katika kikundi hiko cha kudansi na kuendeleza kipaji chake cha kudansi, lakini alikuwa akipata fursa mbalimbali ya kuigiza akiwa bado binti mdogo. Alifanya kazi kama dansa kwa muda mrefu na baadaye sanaa ya uigizaji rasmi kabisa inatambulika alianza mnamo mwaka wa 1988, lakini watu wengi walikuja kumfahamu mnamo mwaka wa 1992 mara baada ya kucheza filamu itwayo Sarafina. Yeye ndiye akicheza kwa jina la Sarafina. Hakika jukumu hilo lilimletea sifa kubwa kimataifa. Kwenye filamu hiyo aliigiza kama Sarafina. Sarafina alicheza kama msichana shujaa ambaye alikuwa akisoma shuleni na alikuwa akipigania haki za wenzake dhidi ya ubaguzi wa rangi. Ikumbukwe tu miaka hiyo nchini Afrika Kusini kulikuwa kuna ubaguzi mkubwa sana wa rangi. Hivyo Sarafina yeye akicheza kama mtu mweusi ambaye anapambania kweli kweli suala la ubaguzi wa rangi. Hakika uhusika wake Sarafina aliuvaa kwa umahiri mkubwa kweli kweli, kiasi kwamba kutokana na kucheza filamu hiyo alipata tuzo mbalimbali. Kutokana na kucheza filamu hiyo kwa ubora mkubwa kweli kweli, filamu hiyo ilipata tuzo na yeye mwenyewe Sarafina alipata tuzo. Hakika filamu hii ilipata umaarufu mkubwa sana. Hata yeye mwenyewe Sarafina alijizolea umaarufu mkubwa sana nchini Afrika Kusini, barani Afrika na dunia nzima kwa ujumla. Mara baada ya kucheza filamu hii ya Sarafina, mwigizaji huyu alicheza filamu zingine mbalimbali kama Hotel Rwanda, ni miongoni mwa filamu yake bora ambayo aliwahi kuicheza, lakini pia alicheza filamu nyingine itwayo Yesterday, moja ya filamu bora sana. Hizo ni baadhi ya filamu chache kati ya nyingi ambazo amezicheza mwigizaji huyu nguli kutoka pale nchini Afrika Kusini. Mara baada ya kuweza kuangaza historia yake japo kwa ufupi tu, wacha tuangaze maisha yake binafsi mwanamke huyu Leleti Khumalo au Sarafina kama watu wengi ambavyo wanamfahamu. Sarafina aliolewa mnamo mwaka wa 1992. Mume wake wa kwanza alifahamika kwa jina Mbongeni Ngema, na katika ndoa yake hiyo alidumu tangu mnamo mwaka wa 1992 hadi mnamo mwaka wa 2005 ndiyo akaachika katika ndoa yake hiyo. Lakini katika ndoa yake hiyo alibahatika kupata watoto wawili mapacha, na mara baada ya kuachika katika ndoa yake mnamo mwaka wa 2005 alikaa miaka 7 bila kuolewa, kwa maana alikuja kuolewa tena mnamo mwaka wa 2012. Lakini katika ndoa yake hii ya mwaka wa 2012 hakubarikiwa kupata mtoto tena ama kupata watoto. Hivyo ripoti mbalimbali na taarifa zinaeleza kwamba Leleti Khumalo ana watoto wale wale wawili, kwa maana ana watoto wake wale wale mapacha. Mtazamaji wa Best TV, kipindi na fungua video hii, mwanzoni kabisa niliweza kueleza kwamba mwigizaji huyu nguli kutoka nchini Afrika Kusini alipatwa na ugonjwa mkubwa kweli kweli. Ni ugonjwa gani? Ndiyo tunakwenda kuangaza hivi sasa. Cha kufanya.